Jirani yako kwamba kaa tayari kwa ajili ya neno kwa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Mwana kondoo ameshinda. Nitatumia dakika chache, kwa hiyo kaa tayari. Amen. Dakika chache, lakini lazima uelewe, lazima upokee kile ambacho Mungu anatamani akusaidie siku ya leo. Ukisoma kitabu kile tunasema Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu, ile sura ya 17 mstari wa kwanza. Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu sura ya 17 mstari kuanzia wa kwanza na watangulia. Kama hujapata unaweza ukanisikiliza. Natumia Biblia kama ya kwako, kwa hiyo uwe na amani. Akawaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. Ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake akatupwe baharini kuliko kumkosesha mmojawapo wa wadogo hao. Jilindeni, kama ndugu yako akikukosa mwonye, akitubu msamehe. Na akikukosa mara saba katika siku moja na kurudi kwako mara saba akisema nimetubu, msamehe. Bwana Yesu asifiwe. Kiendelea pale chini, mitume wakasema, Bwana tuongezee imani. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii nataka tujifunze kusamehe. Amen. Leo tutaenda kula wali mchana. Leo ni sikukuu. Amina. Sasa haiwezekani uende kula wali wakati hujamsamehe mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Angalia, mitume wakajua na wakagundua ya kwamba Yesu anawafundisha somo gumu sana, kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliwaambia hivi, hata kama mtu akikukosa mara ya kwanza, akarudia mara ya pili, akarudia mara ya tatu, akarudia mara nne, mpaka mara saba kwa siku moja, akaja kwako akasema naomba unisamehe, inabidi umsamehe. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wanaweza kusamehe kwa kiwango hicho? Yaani anafanya kosa unamrekebisha, anarudia tena, anafanya kosa umrekebishe tena, umwambie haya nimekusamehe. Ni wangapi wanaweza kuwa na moyo wa namna hii? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana mitume wakasema, I see, Bwana Yesu tuongezee imani. Kanisa la leo limekosa kuwa na moyo wa kusamehe. Amen. Tunaishi hapa ndani, kuna watu hivi tu ninavyoongea amekozana na mke wake tokea jana usiku au siku tatu au wiki nzima, na hajamsamehe mke wake mpaka leo, na mpaka anaingia ibadani hajamsamehe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaishi, inawezekana ni jirani yako, inawezekana ni mchungaji, inawezekana ni rafiki yako, inawezekana ni mwenzako kwenye kwaya alikufanyia kosa, inawezekana ni mwezi uliopita mpaka leo hujasamehe. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alisema, mitume wakasema, Bwana tuongezee imani. Nataka leo pia nikufundishe na wewe ukawe na moyo wa kusamehe. Imani yako iongezeke, uwe unasamehe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli kabisa, ukiangalia makosa waliokufanyia unaona ni makosa makubwa ambayo unaona kabisa huwezi kumsamehe huyo ndugu.
Lakini leo Mungu anasema umsamehe. Haleluya, haleluya. Angalia kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 14 na wa 15. Unaweza ukasoma kwa muda wako. Mimi naanza kukimbia sasa. Amen. Mungu anasema umsamehe mwenzako ili na yeye akusamehe wewe. Usipomsamehe mwenzako, Mungu hawezi kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Vile unavyozidi kuwashikilia watu ndivyo unavyoendelea kuweka uzito kwenye maisha yako. Amen. Naye Mungu ndivyo ambavyo hakusamehi kwenye maisha yako. Hivi huwa tumemkosea Mungu mara ngapi? Yaani inawezekana tu hapa tu umeshakaa umeshawaza dhambi. Yaani hapa hapa tu. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana hapa hapa tu tayari umeshaona huyu mtu anajivuna, hata mimi tu tayari umeshaliangalia ninavyohubiri namna hii, tayari umeshaanza kuniwazia vibaya, katoto kaka anajivuna, katoto kaka anajiona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anakusamehe. Amen. Sasa hebu ngoja nikufundishe leo namna ya kusamehe. Amina. Kuna mafundisho mengi yanapita katikati ya kanisa la leo juu ya kusamehe. Wengine wanasemaga eti unasamehe lakini sitakusahau, si ndio? Wengine wanasema unasamehe lakini sitakuamini tena. Ushaisikia watu wanasema hivyo eh? Lakini neno la Mungu alisemi namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Angalia neno la Mungu linachosema. Ukisoma kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu sura ya 15 kuanzia mstari wa 11 mpaka 24. Nataka nikuonyeshe kitu ambacho na mimi mwenyewe Mungu amenifundisha. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ambavyo huwa anafanya kwenye eneo la kusamehe. Ukisamehe unatakiwa uanze upya. Urudishe kila kitu kilichokuwa kinatakiwa kikae kwenye nafasi yake, kikae kwenye nafasi yake. Amina. Kuna mtu anamwambia mme wake, kwa makosa haya mme wangu ulionifanyia nimekusamehe, lakini ukishasikia tu hapo, lakini nitaishi na wewe kama kaka yangu. Bwana Yesu asifiwe. Haujasamehe mtoto wa Mungu, haujasamehe. Angalia huyu baba alichokifanya. Mtoto wake alifanya kosa, lakini aliporudi kusema baba, nimekosa mbele za mbingu na mbele zako, yule baba akasema lete pete, akaweka kidoleni. Akasema lete na vazi zuri, akamvalisha. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyo. Yaani kuna watu ukisema umemkosea kosa moja, ndio ameshakutoa hivyo mtumishi. Nataka nikwambie, ukitaka kuishi maisha mepesi na ya kufanikiwa.